CCM oye! Sasa Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa, ngoja kuna mtu namtafuta, nikimpata Mungu naomba Malaibina nimuendelee kuomba simu hii mfikie.
Halo.
Halo,
Ndio.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI,
Ndio, ndugu yangu nimekupata vizuri.
nipo MERERANI hapa.
Ndio.
Moja ya changamoto katika ukuta huu wa MERERANI ni ukosefu wa huduma ya afya, kwamba wananchi au watu wanaofanya ndani kazi kule wakati mwingine wanapata ajali, wanakosa huduma, na unajua utokaji wa getini, kuna wengine anaweza kupata usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na maombi ya kujengewa zahanati yenye hadhi kama kituo cha afya ndani ya ukuta mle, ili waweze kupata wachimbaji matibabu wanapopata matatizo ya ajali. Lakini maelezo niliyopewa
Ndio.
ni kwamba wadau walikubaliana na mkurugenzi akawa amepewa kazi ya kwenda kubaini eneo la kupata kujenga hicho kituo cha afya. Mkurugenzi amenithibitishia eneo limepatikana. Kwa hiyo walikuwa wanataka kutengeneza BOQ. Kwa hiyo wewe kama waziri tena ofisi ya Rais, tunatarajia kutoka kwako namna gani utatusaidia, utawasaidia hawa wananchi.
Ndio.
Wana mapenzi makubwa sana na Dr. Samia Suluhu Hassan, na ukitaka kuthibitisha, hebu wasalimie salamu za chama.
CCM oye! Nimewapata vizuri na nimesikiliza maoni haya na maelekezo ambayo katibu wetu mwenezi umenipatia, na kama waziri wa nchi tunaisimamia afya ya msingi. Dhamira yetu na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona Watanzania wanapata huduma za afya wakiwa karibu na maeneo yao, kama ni maeneo ya kazi au ni maeneo ya makazi. Kwa hiyo hoja hii ambayo umenieleza leo mimi ninaipokea, na kwa kuwa tayari mkurugenzi alikwisha anza taratibu kwa kushirikiana na wadau, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, nichukue fursa hii kuwaahidi wananchi wa eneo hilo kwamba nitawaelekeza wataalamu wangu, kwanza watakuja kujiridhisha na kuona hali halisi, lakini pili namwelekeza katibu mkuu aweze kutenga fedha ili pamoja na kwamba wadau nao watachangia, na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tumepewa jukumu la kusimamia afya ya msingi, tutahakikisha tunashirikiana na wananchi katika eneo hilo, na watu wangu watatenga fedha takriban milioni 200 ambayo kwa ajili ya kuanzia majengo ambayo tunaamini kwa fedha hiyo milioni 200 itatosheleza kuanza majengo ambayo yatatosha kabisa kutoa huduma kama kituo cha afya katika eneo hilo. Kwa hiyo nikuthibitishie katibu wetu mwenezi mchapakazi, niko pamoja na wananchi wa eneo hilo, kwa sababu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenda kuwakwamua Watanzania kupeleka huduma za afya na kuhakikisha huduma za afya zinawekwa karibu na wananchi. Kwa hiyo hilo nimelipokea na wataalamu wangu watafika eneo hilo ndani ya wiki 2 watakuwa hapo, na mimi mwenyewe nitahakikisha nimefika eneo hilo ili kujionea hali halisi. Lakini pia fedha hii tutaitenga na itakuja mara moja kutekelezwa kipindi cha mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, fedha tutaitenga na tutahakikisha imefika katika eneo hilo ili wananchi waweze kupata huduma za afya karibu na makazi yao au maeneo yao wanapofanyia kazi.
Jamani, makofi ya kishindo, waziri asikie. Huyu ni miongoni mwa waziri yani majembe, na kwa sababu sijawahi kumpigia simu au katibu mkuu tukamkosa, muda wote yuko active, na huyu ndio anayesimamia wizara kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, maana yake ni ofisi ya Rais.
Na ametamka milioni 200 zinaletwa kujenga kituo. Piga makofi ya kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Waziri Mchengerwa oye! Mheshimiwa, umeona mayowe hayo na shamra shamra?
Nimesikia na tutatekeleza maelekezo, na kama ambavyo umetushauri tutafanya hivyo mara moja, na wananchi wasiwe na hofu. Serikali yao inayoongozwa na Rais Dr. Samia itahakikisha inatekeleza maelekezo yote ambayo tunashushiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali hii inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, nikutakie kazi njema. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala. Asante sana, kushukuru sana.
Asante sana. Ndugu zangu wachimbaji oye! Wafanyabiashara oye! Mlimsikia Milia anasema alikuwa kule hamna lolote. Suluhu yote ya matatizo yenu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeomba na Dr. Samia amekubali kwamba zitaletwa fedha za kuanzia milioni 200, kitajengwa kituo cha afya chenye hadhi pale ndani, ili watu wanapopata matatizo waweze kuhudumiwa ndani. CCM oye! CCM oye! Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Naomba zawadi kubwa Mererani, chagueni Chama cha Mapinduzi. Imeisha hiyo, imeenda hiyo, imeenda hiyo. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.